Nice. Right? Artifacts is for the case of preserving them so that they can also be utilized or be seen or be studied by the future population. Here we have the cowbell. Yeah, this was such an instrument that used to be wrapped at a cow's neck so that if it wanders away into the forest, it can be heard wherever it is. Then here we have a milking kind of a milking object. It's for milking cows. Then here too, we have this that was more often used as a panga. And this one, locally known as riharo, that are used to dig. A kind of wood would be fastened here, and then it helps in cultivating new fields, new lands, because then most of the land was grassy and thick, so the land was virgin and it needed heavy tools like these ones to cultivate. So it was very hard for these people. Here at Saniaga, first, we are committed to archiving our indigenous knowledge such that it is always there. One of the resources that we have at the library are the books. We have these books. You'll find proverbs and sayings of the Maragoli here. You will find the very book translated into the language itself, Ezingano ni Ribora ria Baragoli. Then, if you also want to have a clue about the Maragoli, here. And as you know, Saniaga is a clan in Maragoli, so it also means that the more we can research about Saniaga, the more we find out about the migration, settlements, present, and even the ones to come. If we can find that, if we can have Saniaga doing that, it will also bring us into closer or kind of wide understanding of who the Maragoli are, where they come from, how are their lives now, and what is the future of the society, the Maragoli people, even now. So that as we celebrate such kind of heritage, such kind of belonging, we are also just trying to expand our minds and saying that we are a people who have come from far and we are also headed far. So it's all about a kind of trying to shape up or understand what's our purpose right now, so that as we live, we can live in such a way that we can realize one or two things, three things that have a continuum kind of, that can still impact us and also impact other people. There, the Saniaga organization model is such that we have interest in this pedigree knowledge and also a second interest into what we should do as a people, as Saniaga groups. And one of the activities that we do as Saniaga groups is that we are all championing for community libraries in each and every community or in each and every group where there are Saniagas. So we're looking forward to having several community libraries around. We have the Wangulu Community Library, where I'm seated today, where we read newspapers daily, where we have books, where we have a librarian, where we have people coming in, where we are even mobilizing for the first community museum in Vihiga County.
In 2 weeks' time, we are going to launch debate activities, and that debate, we normally include the schools that are around Saniaga Community Library, and the school among the schools are Vokoli Primary School, Wangulu, Chatamilu Primary School, Wandega Primary School, and Bugina, and among others.
Challenge. Hii ni ya maziwa. Hii.
Nani si alitupatia hii ama ndiye alitupatia hii muhogo ya mifugo?
Alitupea hii. Huyu. But majorly ni hii. Harvestia hapa tu.
Saniaga Library na CBO tumeanza kupata vitu za kienyeji, tunaanza kutumia, tunarudi enzi za kale, zile vitu walikuwa wanatumia kama miogo ambao ni drought resistance one, na tena siku za kukula siku ya ukamwe, kama kuna hunger. We are preparing ourselves in case tutakuwa na shida ya shortage ya food stuff, it's easier people can start using this indigenous food like muhogo. Like this one is a breed of muhogo yenye tumetoka. It is hybrid. It's not that it is a mixture. Alafu ndio tumemix na zingine za local, ndio unaona zinakuwa tofauti tofauti kidogo, but these are indigenous and we are preparing. These are 4 months. We are waiting for 6 months because we expect after 10 months zitakuwa ziko tayari for harvesting. So we know kama mwezi wa 6 7 hivi kutakuwa na mambo mengi sana, ama mwezi wa 5 hapa nchini, na hivyo watu watakuwa tayari kuweza kutumia hizi muhogo ambazo zitatoka hapa, na tena hizi miti zenyewe. We want to, as a CBO, we are going to encourage farmers wakuja huko kwa library. Tumeweka artifacts hizi vitu za zamani, vile watu wanatumia, vile hata hii tutaonyesha watu unapanda kienyeji style, sio tutaonyesha vile ya kupanda, tutaonyesha vile tunapanda, na tena tutatumia zile vitu zimbago, hiyo vitu za zamani zile ambazo wakulima walikuwa wanatumia. Tumejaribu kupata, ziko hapo kwa museum ya library. That's what we are venturing into. We want to see, to make sure that we don't lose our culture plus other things that go with culture, yani vile watu walikuwa wanachunga mali, vile watu walikuwa na lima, vile watu walikuwa na pika, zile manyungu watu walikuwa wanatumia, zote tumeweka hapo kwa museum ambapo iko karibu na library. Watu wakikuja wanajifunza vile ya kufanya, hata hizi miogo watajifunza vile ya tutatengeleza ile kitu ya kusaga na mawe. Hiyo tuko nayo hapo tayari. Mama kutakuwa na siku moja tunakuwa na mama anakuja siku moja kama wanataka, anaonyesha watu wale wanataka kuona vile wazee wa mama wa zamani walikuwa na siaga hiyo unga, kwa sababu hiyo ni ukionyesha watoto wa siku hizi watashangaa hiyo unga kumbe inatoka pande hii. Na ndipo tunataka watu warudi kwa hizo vitu, kwa sababu wataporudi hapo ndipo watapojua vile chakula inavyoweza linda, kwa sababu hii muhogo haitakuwa imetengenezwa ama mahindi itakuwa imesagwa na yote, kila kitu kiko ndani.
No problem. Ndio sasa yes. So tutafanya one tumevuna hivi. Tutaachia sorry. Uliko. Si ndio?